Aljihad fi sabilillah. Kabla ya kuingia katika kuzungumzia maudhui hii, kuna utangulizi muhimu sana ambao ni muhimu kwa Muislamu kuufahamu katika suala hili la jihad fi sabilillah, ili aielewe vizuri hii jihad ni kitu gani. Wengi katika makundi potofu wameingia katika kuliharibu hili jambo kwa sababu ya kutolifahamu namna inavyostahili kufahamika kisheria. Mwanzo yataka tufahamu kuwa aljihadu arba'u maratib. Jihad iko katika martaba nne au daraja nne. Daraja ya kwanza ni jihadun nafsi, mtu kupigana jihad na nafsi yake. Kisha inaofuata jihadu shaitan, mwanadamu akampiga vita shaitan anayemwamrisha maovu, awe atasimama kisawasawa na kutomtii shaitan. Kisha ni jihadul kuffara, kupambana na adui yake katika makafiri. Kisha ndio jihadul munafiqin. Na kila moja katika martaba tuliyoitaja hapa ina namna ya kujahid, ina namna ya mtu kupambana tofauti na martaba nyingine. Tukizungumzia jihadun nafs, jihadun nafsi arba'u maratib aidan. Ile jihadun nafsi peke yake ina martaba nne, na ukishindwa kupita katika jihadi hii, basi jua kuwa zile nyingine huwezi. Hii ikikushinda, ujue hizo jihadi zinazofuata huziwezi, utafeli. Kwa kuna martaba nne katika jihadu nafs. Ihdaha an yujahidaha ala taallumi alhuda. Katika jihadu nafs martaba ya kwanza ni upigane na nafsi yako katika kuielekeza kujifunza uongofu. An yujahidaha ala taallumi alhuda wa din alhaq alladhi la falaha laha wala saadata fi maashiha wa maadiha illa bihi. Kwa akajipinda nafsi yake kujifunza ilmu ya dini yake, dini ya haki ambayo hauwezi kufaulu mwanadamu wala huwezi kupata saada katika maisha yako ya dunia wala akhira isipokuwa kwa ilmu hiyo. Wa mata fataha ilmuhu shaqiyat fi ad-darain, na wakati wowote nafsi ikikosa hii ilmu ya kujua uongofu na kufuata, basi ile nafsi itakuwa ni nafsi iliyoangamia duniani na akhira. Kwa katika jihadu nafsi, mwanzo ni ujahid nafsi yako katika kujifunza ilmu ya dini, uijue. Sasa wewe waweza kujiangalia nafsi yako, mfano ikiwa huna subra wewe ya kuweza kukaa kujifunza dini yako ukaielewa, basi mimbabi aula wewe huwezi kupambana na adui yako kafiri, huwezi, utakimbia. Kuna sauti moja ukisikia utatafuta pembe ya kuingia, sababu ikiwa hili jambo ambalo ni sahali limekushinda, basi lile kubwa uliwezi. Kwa jambo la kwanza kabisa katika jihadun nafs Uijahid nafsi yako katika kujifunza ilmu ya kisheria, kwa ukatenga wakati wako ukasubiri kujifunza dini yako ili uielewe. Athania, martaba ya pili, an yujahidaha ala al-amali bihi ba'da ilmihi, uwe utaipinda nafsi yako na kuijahid nafsi yako katika kuitendea kazi ile ilmu Allah aliyokupa. Wa illa famujarradu alilmi bila amalin in lam yadurraha lam yanfa'aha, la sivyo mtu kuwa na ilmu tu bila ya kuitendea kazi, ikiwa ilmu ile haitamdhuru mtu yule, basi haitamnufaisha. Kwa hiyo mwanzo ujipinde katika kutafuta ilmu ya kisheria, uitambue sheria ya Allah. Kisha martaba ya pili ufanyie kazi ile ilmu Allah aliyokupa. Si mujarrad mtu kusoma tu ilmu kuielewa, bali la, haijatosha, uifanyie kazi, al-amalu bihi. Athalitha, martaba ya tatu katika jihadu nafs, an yujahidaha ala ad-da'wati ilayhi wa ta'limihi man la ya'lamuhu. Ajahid nafsi yake katika kuwalingania watu sasa katika ile ilmu na amal aliyokuwa nayo, afanye da'wa, aifunze ile ilmu kwa yule asiyejua. Wa illa kana min alladhina yaktumuna ma anzala Allahu min alhuda walbayinat wala yanfa'uhu ilmuhu wala yunajjihi min adhabillah. La sivyo atakuwa ni katika wale wanaoficha ule uongofu alioteremsha Allah subhanahu wa ta'ala na kuubainisha, na huyo ilmu yake haitamnufaisha bali haitamuokoa na adhabu ya Allah. Ni martaba ya tatu hii. Kwa hiyo martaba ya kwanza ni kujifunza yeye mwenyewe ilmu. Martaba ya pili ni aifanyie kazi ile ilmu aliyoisoma. Martaba ya tatu alinganie katika ile ilmu aliyoisoma na kuifanyia kazi. Kwa hivyo awafunze wale wasiojua ilmu ile. Arabi'a, martaba ya nne, an yujahidaha ala as-sabri ala mashaqi ad-da'wati ila Allah, awe atapigana na nafsi yake katika kuwa na subra kwa mashaka atakayoyapata katika da'wa, wa adha al-khalqi, na udhia atakayoipata kwa watu. Kwa sababu unapoanza kulingania katika njia ya Allah ni kuwa wawalingania watu katika kuyawacha yale walioyazoea katika makosa, au wawalingania katika kuyatekeleza yale wasiyoyafanya katika waliowajibishiwa wao. Na mara nyingi sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala huja na yale yanayokwenda kinyume na matakwa ya nafsi yako, mara nyingi walingi, kwa sababu nafsi haipendi mara nyingi yale maamrisho inayoamrishwa na yale makatazo iliyokatazwa ile nafsi, mara nyingi ile nafsi ndiyo yavutiwa, sababu yale mambo ya haram na shahawat mara nyingi nafsi yavutiwa upande ule. Kwa hiyo uwe utaijahid nafsi yako katika kuwa na subra ya kuwalingania hawa watu ambao badala ya wao kukushukuru kwa kuwa wawaelekeza katika kheri, wawaongoza katika uongofu, watakupangia vitimbi na kukuudhi Kwa kila njia. Kila njia unaweza kuitumia kukuudhi watakuudhi nayo. Na hivi ndivyo walivyofanyiwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Ukisoma katika Qur'an utayaona, imma watawaudhi kwa maneno au kwa vitendo. Utaona wafanya maskhara na istihza, wengine mpaka kufikia kufanya vitendo vya udhia kwa kuwapiga, bali kuwaua. Wangapi katika mitume wa Allah wameuawa, haswa katika Bani Israili. Wataqtuluna al-anbiyaa bighairi haqq, walikuwa wakiwaua mitume wa Allah. Wayaqtuluna alladhina ya'muruna bilqisti minan nas, sababu walikuwa wakiwaua hata wale wanaoamrisha uadilifu katika watu, hata ikiwa si mitume wa Allah pia waua. Kwa uweze ikafikia hali ule udhia mpaka kumuua yule anayewalingania tu kwa sababu awalingania katika kheri, basi badala ya shukrani wakawa watamkabili na udhia. Kwa wewe unailingania katika njia ya Allah, jua kuwa utakutana na udhia nyingi sana, na haswa katika asri hii tunaoishi, udhia kutoka kwa watu wa batil umepita mipaka, ni udhia mkubwa mno wa kupita mipaka kabisa, yani kiasi cha kuwa hata huwezi kufikiria. Udhia kwa maneno, udhia kwa vitendo, udhia wa kila aina utaupata. Wasbir ala ma asabak, wewe usubiri kwa kile kitakacho kupata. Kwa hivyo huwezi kuwa umefikia katika daraja ya juu ya jihaadun-nafs mpaka upitie martaba haya mangapi? Manne. Ujifunze uongofu, utendee kazi, ulinganie, kisha uwe na subra katika ulinganiaji wako.